In our subsequent programs. Now, let's move on. And the Kirinyaga Council of Elders has condemned the increased cases of political intolerance being experienced across the largest central Kenya. The elders, led by the chairman, Bishop Cyrus Githaka, has specifically condemned the heckling of Kirinyaga Governor Anne Mumbi, saying that political leaders should carry themselves with respect and decorum. The chairman said that each leader must be given a chance to serve the community in their various capacities where they were elected. He observed that such political bickering and intolerance would derail development agenda in the region. Former Mwea Member of Parliament Peter Gitau, on his part, said that the community must respect the leaders.
Kuanzia kiongozi mpaka yule ambaye anaongozwa, ndio zote tusafiri, twende safari moja kama watu wa Kirinyaga, watu ambao wanapenda amani, na ndio maana wazee wakaniita kuniuliza nikuwe patron wao. Ndio tuone manufaa ambayo zote tukishirikiana.
Tunasema ya kwamba kila mtu aachwe atekeleze jukumu lake. Kama ni governor tulimchagua, wala hatukumpenda ama tulimpenda, yeye ndiye kiongozi wa Kirinyaga. Wafanye kazi na deputy wake. MCA awache kwenda kupiga kelele mbali, aende pale kwake, akutane na watu wa kwake, awaambie maendeleo nimefikisha hapa na hapa. Mvutano wa viongozi wa Kirinyaga tumekataa.
Now, Isiolo woman member of parliament Rehema Jaldesa has asked residents of El Santirim in Burat Ward to stay put and defy the 30 days eviction notice issued by the Kenya Defence Forces on Friday, arguing that the military has made